Yohana sura ile ya 5. Tutakuwepo hapo, tutaanza kusoma ule mstari wa kwanza.
Neno la Mungu linasema, baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethzatha, naye ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete, nao walipooza wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomuona yule amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akajibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, jitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo.
Amen. Tunaona tunakutana na tukio hili. Hili ni tukio lililotokea kipindi hicho Yesu akizunguka akafika sehemu katika lile birika, mahali pale, wakati maji yanachemka, maji yanachemshwa, halafu baada ya kuchemka mara malaika hushuka na kuyatibua yale maji. Kutibua yale maji ni kwamba anaachilia uwepo wa uponyaji kwenye yale maji. Mara baada ya ule uwepo kutibuliwa, ndipo mtu anaingia kukutana na ule uwepo. Akiingia kukutana na ule uwepo, anapokea uponyaji. Baada ya hapo, uwepo wa Mungu wa uponyaji unaondoka. Kwa hiyo anabaki tena kusubiria yatibuke tena na malaika ayatibue. Malaika akishuka akitibua, wakitumbukia wawili watatu wanapokea uponyaji na wengine wanaendelea kusubiria tena. Kwa ilikuwa ni desturi ya kwamba maji yanatibuliwa na watu wanaenda wanaingia na watu wanapokea uponyaji. Na kama maji yalikuwa hayajatibuliwa, palikuwa hapana namna unaweza ukaingia mpaka maji yatibuliwe. Mpaka maji yatibuliwe. Yule mama kwa miaka 38 bado hajakutana na maji yaliyotibuliwa, ila anaumwa. Hajakutana na maji yaliyotibuliwa. Kwa hiyo hata Yesu alipoenda pale akawa anamwambia, anasema hivi, swala sio maji kutibuliwa, lakini sijakutana na hayo maji yaliyotibuliwa na mimi nikawa kwanza kuingia ili nikutane na uponyaji. Lakini tunaona katika kipindi hicho tukisoma maandiko, aliyekuwa akitibuliwa, Biblia inasemaje? Malaika hushuka na kutibua yale maji. Halafu mtu atakayeingia ndo anapona. Anayeshuka kutibua yale maji ni malaika. Lakini nyakati hizi za leo tunavyoongea, maji yanatakiwa yatibuliwe, kwa sababu haya maji hayapo tena katika ulimwengu wa mwili kama walivyokuwa wakiona wale ndugu. Haya maji ambayo yanatakiwa yatibuliwe yapo katika ulimwengu wa roho, yanatakiwa kutibuliwa. Kipindi hicho aliyekuwa akiyatibua yale maji ni malaika, lakini nyakati hizi mimi na wewe kwa msaada wa Roho Mtakatifu ndio tunatibua yale maji, yani kuruhusu uwepo wa Roho Mtakatifu ufurike, halafu baada ya hapo ndio tuingie. Tunapoongelea dhana ya maji kutibuliwa, tunaongelea dhana ya watu kukaa katika kufurika kwa nguvu za Mungu, ndio watu kwanza kusema na Mungu. Ni lazima uwepo wa Mungu ufurike, ndio maana ya kuyatibua maji. Na ndio maana kichwa cha somo la leo linasemaje? Kabla haujaanza kuomba, yatibue maji kwanza.
Nyingine nyepesi ni kwamba kabla haujaomba hakikisha uwepo wa Mungu umekufunika. Ndio maana yake. Kabla haujaanza kuomba uponyaji, hakikisha uwepo wa Roho Mtakatifu unaoponya upo pale. Ndio maana kutibua maji. Kabla haujaanza kuomba amani kwenye maisha yako, hakikisha juhudi zako sio maombi ya amani. Hakikisha juhudi zako mfalme wa amani yupo mbele pale. Ndio kutibua maji. Kabla haujaanza kuomba ushindi kwenye maisha yako na kona fulani ya maisha, hakikisha Mungu yuko hapo amefurika, ndio unaanza kuomba ushindi. Nini maana yake? Juhudi yako isiwe ni kwenye kuomba, juhudi yako iwe ni kuyafanya maji yatibuliwe ama uwepo wa Bwana ukufunike. Kwa sababu maombi pasipokuwa na uwepo wa Bwana unajiongelesha mwenyewe. Watu wengi wanajiongelesha wao wenyewe kwa sababu wakati wanaomba Mungu hayupo. Na ndio maana Biblia inasema hivi, yeye aombaye lazima aamini ama ahakiki ya kwamba Mungu yupo na huwapa thawabu wamtafutao ama wamwombao. Hakikisha kwamba Mungu yupo. Katika ulimwengu wa roho lazima uone kwa uhakika ya kwamba Mungu yupo. Lazima uyatibue maji kabla ya kuanza kuomba, lazima uyatibue maji. Tunayatibua maji kwa njia gani? Njia za kuitibua maji. Njia za kutibua maji katika ulimwengu wa roho. Namba moja, tunatibua maji kupitia kulisoma neno. Unaposoma neno la Mungu katika ulimwengu wa roho, unakuwa umeyatibua yale maji. Nini maana yake? Unapoanza kusoma neno la Mungu, uwepo wa Mungu unafurika ndani yako na mazingira yanayokuzunguka. Unapoanza kusoma neno. Ninapoanza kusoma neno, uwepo wa Mungu unafurika ndani yangu na mazingira yanayonizunguka. Hivyo ninakuwa nimetibua katika ulimwengu wa roho, tayari kuhudumiwa. Unaposoma neno, natibua katika ulimwengu wa roho ndani ya moyo wangu na mazingira yote yanayonizunguka yanaathiriwa kupitia kusoma kwako neno. Amen. Namba mbili, tunatibua katika ulimwengu wa roho kupitia tafakari. Tafakari ya neno la Kristo. Unapozidi kulitafakari neno katika ulimwengu wa roho, kuna vitu vinatibuliwa. Kuna vitu vinatibuliwa kukufanya uingie. Na hapo bado hujaanza kuomba. Unaposoma neno la Kristo, neno la Kristo ni maandalio ya maombi. Unatibuka katika ulimwengu wa roho, unatibua kupitia tafakari. Nini maana yake? Kabla ya kuomba lazima uanze kuyatibua maji katika ulimwengu wa roho. Lakini namba tatu, tunayatibua maji katika ulimwengu wa roho kupitia kumsifu na kumwabudu Mungu. Kipindi unaimba amen, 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 unayatibua maji katika ulimwengu wa roho. Na utakapoanza kumwabudu Mungu, wewe ni Alfa na Omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Tunataka kuona kipindi Ibada inaendelea kusifu na kuabudu, watu tayari wao wameingia sasa, maji wameyatibua, wamefanya nini? Wameingia. Sio watu wanasifu na kuabudu, wao wamekaa tu namna hii. Kipindi cha kusifu na kuabudu nataka watu wameyatibua maji, wameingia. Watu huwa wanaingia, yani unatakiwa uingie kuomba mahali maji umeona yametibuka, ndio unaona unafanya nini? Unaingia kuomba. Usianze tu naamka, Baba, Mungu uliye hai, asante. Hayupo pale, unawapigia watu kelele vyumba vinavyofuata. Hayupo. Ni lazima uyatibue maji. Uamke, usome neno hata mstari mmoja miwili, ulitafakari. Usiwe na haraka kuingia. Maombi ni mchakato. Maombi ni mchakato. Kwa Kiingereza tunasema it's a process. Maombi ni mchakato. Ukiamka hakikisha ya kwamba unafanya hivyo vitu ambavyo nimevitaja, unasoma neno, unalitafakari neno, unaanza kumwabudu Bwana kwenye hicho chumba chako, unamwabudu. Ukiona tayari madhara ya kutibuka kwa maji unaanza kuyasikia hadi kwenye mwili wako, unaanza kuona hadi hali ya kutetemeka, unaona ndani yako, ndio unaanza, Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru Mungu uliye hai, asante kwa ajili ya maisha yangu, asante kwa ajili ya watoto wangu, asante kwa ajili ya ndoa yangu, asante kwa ajili ya uchumi wangu, ninalibariki jina lako. Wakati maji yametibuka, sio unaanza tu. Nini maana yake? Ukianza tu unajiongelesha mwenyewe. Haleluya. Waingereza wanasema saying words. Saying words. Kama unaomba kabla ya kutibuliwa maji inaitwa saying nini? Words. Yaani unaongea maneno, sio unaomba. Pakitibuka, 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 ukianza kuomba inaitwa praying prayers. Hapo ndipo unaomba. Tofauti ya maombi na maneno unayoongea ni maneno yale yale, si ndivyo? Tofauti ya maombi na maneno ya kawaida. Maombi ni yale maneno ya kawaida yanapoongelewa kwenye uwepo wa Roho Mtakatifu baada ya maji kutibuliwa, yanaitwa maombi. Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Kuna mtu ananielewa? Nimesema hivi, maneno ya kawaida yanageuka kuwa maombi endapo yanaongeleshwa wakati maji yamefanya nini? Yametibuka. Lakini watu wengi wanadhani maombi ni kubadilisha sauti ama kubadilisha hali. Tuombe, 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 tuombe. Anaanza kutengeneza tuombe. Baba, wewe si nini nini nini. Sauti hata uibadilishe, hata ukorome, hata ufanye nini, haigeuzi kuwa maombi. Maombi yanakuwa maombi kama unaongea pakiwa maji yametibuliwa, uwepo wa Bwana umefurika, hayo ndio yanaitwa maombi. Ukiongea kabla ya uwepo wa Mungu, unaongea maneno ambayo Mungu hayasikii. Hauwezi ukasema haya ni maombi kama Mungu hayupo mbele kusikia. Halo? Ndio utagundua kwamba watu wengi hawajawahi omba, kama wameomba ni mara chache sana. Na wengine wanaombea kanisani ambapo maji yanatibuliwa. Ni vyumbani mwao hawana uwezo wa kutibua maji. Lakini kila siku anasema anaomba kwa sababu anatamka maneno. Maneno yakitamkwa kabla ya maji kutibuliwa, hayo ni yanaitwa maneno. Lakini unapotamka maneno wakati maji yametibuliwa, kwa maana uwepo wa Bwana umekufurika, hayo yanaitwa maombi. Maombi ni nini? Ni maneno yanayotamkwa mbele ya uwepo wa Bwana. Nimesemaje? Maombi ni nini?
Maneno yanayotamkwa mbele ya uwepo wa Bwana.
Yes. Nini maana yake? Kama uwepo wa Bwana haupo, hayo unayoyatamka hayajawa maombi, ni maneno. Lakini uwepo wa Bwana ukiwepo ukaanza kuongea, hayo yanaitwa nini?
Hata kama unaongea bila sauti ya maombi. Unajua changamoto ni kwamba tumezoeshwa kwamba maombi ni namna fulani ya kuongea. Angalia Yesu alivyokuwa akiongea. Yesu nadhani alikuwa anaomba kama tunavyoomba sisi. Yesu alikuwa anasema tu, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Sawa sawa, eh? Si kama mimi nipendavyo, bali mapenzi yako yatimie. Ni maneno ya kawaida, lakini yamekuwa maombi kwa sababu yameongelewa katikati ya uwepo wa Bwana. Yamekuwa maombi. Mnataka kualisha makutano haya, mna nini? Tuna vijisamaki na mikate, kama vileteni, viwekeni hapa. Baba, asante. But simple like that. Lazaro amekufa, liviringisheni jiwe. Nanuka, viringisha wewe. Mimi nimesema viringisha. Lazaro toka. Lazaro huyo ananyanyuka, anafanya nini? Anatoka. Yamekuwa ni maombi sio kwa sababu ya aina vile anavyoongea. Yamekuwa ni maombi kwa sababu ya kuongea yale maneno kwenye uwepo wa nani? Kwa cha muhimu kwenye maombi sio aina na namna unavyoongea na ufundi wa kuyapanga maneno. Hata ukiyapanga maneno kwa ufundi, kama Bwana hayupo sio maombi, ni maneno. Ila anageuka kuwa maombi kama uwepo wa Bwana uko mbele yako. Kwa hiyo kinachotakiwa kutafutwa na kupambaniwa ni uwepo wa Bwana mbele yako. Ndio maana tunaanza kusifu, tunamwabudu, hakuna Mungu kama wewe Bwana. Yaani mnamsifia mpaka aje. Akija ndio unaanza kuongea. Akifika ukianza kuongea, yanakuwa ni maombi, sio maneno tena. Kazi yako ni kumsifia mpaka afanye nini? Aje. Ukianza kuomba kabla hajaja sio maombi wapendwa. Watu wengi wanadhani wanaomba, hamuombagi wengi. Kwa sababu gani? Umepoteza kanuni ya kwamba ni mpaka maji yatibuliwe. Yule mgonjwa maji anayoona haya hapa. Mwingine alitoka kutumbukia akapona, lakini hawezi kusema Bwana hata kama uwepo haupo, malaika hajatibua, wacha mimi natumbukia tu. Pwa. Hapa atakuwa yuko swimming pool anaogelea. Sio anapokea uponyaji. Uponyaji ni mpaka yatibuke. Kama kuna mtu anaelewa nini maana yake? Wengi huwa tunaomba, tunadhani tunaomba, lakini hatuombi, tunaongea maneno. Utanielewa tu. Kwa nini shetani anakudanganya ugafirike we na hasira? Ili Mungu hakai mahali pasipo na amani. Pakiwa na hasira na visasi anaondoka. Akiondoka kwa sababu una hasira, na shetani kazi yake ni kukuchochea wewe na hasira ili uwepo wa Bwana usiondoke, ili uwepo wa Bwana usikae uondoke. Alafu akikuchochea na hasira, uwepo wa Mungu umeondoka, afu anakudanganya ameingia kuomba. Ingia kufanya nini? Na kwa kuwa huelewi unaanza, oh Jehova, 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 wewe Mungu nina Unaongea maneno tu. Kabla haujaanza kuomba, hakikisha uwepo wa Bwana uko mbele yako. Maneno yale yanakuwaga mwishoni sana, baada ya kuwa mzee wa siku ameshafika, ndio unaanza kuongea. Kabla hapo, endelea kumsifu Mungu na kumwabudu. Sifu hata kama masaa 5 mpaka afike ndio uanze kuomba. Ukianza kuomba kabla hapo, sio maombi hayo, sio maombi. Kwa lazima uelewe vitu vya kumleta, vitu vya kufanya nini? Vya kumleta, vya kumshusha enzini aje mahali ulipo. Akishafika ukianza kuongea, hayo ndio maombi. Come on, kuna mtu mmoja anaelewa? Na ndio maana wajanja kwenye ulimwengu wa roho huwa tunalinda uwepo, kwamba muda wote awepo, ili chochote tunachokiongea ni maombi. Na ndio maana naweza nikakwambia umebarikiwa sana, umebarikiwa sana. Angalia ukikaa na mimi nayo yaongea, yote nayo yaongea ni baraka kwako. Kwa sababu gani? Muda wote uwepo wa Mungu na maintain huko pale. Kwa nini? Hata nikiwa naongea maneno ya kawaida kabisa namna hii. Bwana, unaendeleaje? Naendelea vizuri bwana. Okay. Mungu akubariki sana, utafanikiwa. We, hayo ni maombi. We yani kazanaga tu kusema amen, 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 amen. Kwa sababu naongea katikati ya uwepo wa Bwana. Mazungumzo yoyote katikati ya uwepo wa Bwana ni maombi. Haleluya. Maombi sio mgeuzo wa sauti, mlindimo wa sauti, kurukaruka.
Issue sio maombi. Lakini yote hayo ukiyafanya pakiwepo na uwepo wa Bwana ni vema, ni maombi. Kwa hata niseme haja minabeza imradi tu uwepo wa Mungu upo, yatakuwa maombi. Kama hamna, hata nikorome vipi, hamna kitu, wala sio maombi. Haleluya. Wale ambao mnaanzaga kuomba mpaka mfyonze mara 10, tuombe. Unaonja supu, unafanya nini wewe? Ndio unajiandaa kuomba hivi? Uwepo wa Mungu hauvuti kwa staili hiyo. Uwepo wa Mungu hauvuti kwa kusema tuombe, tuombe, tuombe. Baba, Mungu hasikii kwa sauti kubwa. Hata iwe ndogo, iwe ya kati, iwe kubwa, imradi yupo atasikia. Kama hayupo hata upaze haifiki. You get something? Unapata kitu? Kwa kuanzia leo utaelewa kwamba wangapi kupitia somo hili wanahisi kama kuna siku hawakuomba lakini walipoteza muda. Ubarikiwe kwa kuwa mkweli. Ubarikiwe kwa kuwa anasema mtaifahamu kweli, na hiyo kweli ndio inawaweka nini? Huru. Leo umeisikia hii kweli, hii kweli inakuweka huru. Hutaingia tena kuomba kwa style uliyokuwa unaingia. Unadhani uzuri wa maneno eti ndio Mungu, ndio maombi? Unadhani eti kuna akili mistari ya Biblia eti ndio maombi? Si kweli, si kweli. Hata ukasema imeandikwa, imeandikwa, kama hayupo, kama hayupo, hata kama imeandikwa, hayupo. Hawezi kusikia. Wala kusema imeandikwa sio sababu ya yeye kuja. Kusema imeandikwa sio sababu ya yeye fanya nini kuja. Wale mnaona kiriki mistari kichwani, unadhani ukiona omba huku unataja hiyo mistari ndio eti anakusikia. Sio kweli. Mungu hakusikii kwa sababu unanakili mistari ya Biblia. No, no, no. Mungu anakusikia kwa sababu yuko pale. Kama hayupo hawezi kukusikia. Kwa hiyo kuanzia leo usione shida kwanza kumsifu Mungu. Hata kama uko peke yako kwenye chumba chako, msifu Mungu. Imba tu mwenyewe. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Unaweza ye. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Kwenye kachumba kako pale, hata kama ni kadogo, zunguka tu. Unaweka na kandoo kako na kazunguka, zunguka, zunguka, zunguka. Unaimba, unamzunguka, uwepo wa Bwana, uwepo wa Bwana, msifu yeye, msifu yeye. Baada hapo unaanza Mungu wetu, unaabudu kidogo, unaabudu, unaabudu. Ukiona hajashuka usianze kuomba mpaka ashuke. Ukiona sasa hapa ninasikia na ninashuhudiwa na Roho wa Bwana kwamba yupo, hapo ndio unazama mpaka maji yatibuke. Lazima uyatibue kwanza. Ndio maana tafsiri sahihi ya lile andiko. Watu wengi wanakimbia kwenye maombi. Wanaanza kushikilia kwamba tumeshikana. Mungu amesema wanapokusanyika wawili watatu kwa jina lake yeye yupo. Hajagi tu hivi hivi mpaka umlete kwa kanuni, umsifie, ukielezee kiti chake cha enzi, umueleze jinsi yeye alivyo mzuri, ueleze uzuri wa utakatifu wake, halafu ueleze jinsi alivyo mkuu, alivyo Bwana wa mabwana, alivyo mfalme wa wafalme. Hakuna Mungu mwingine kama yeye. Ndio huyo amekuja. Akifika pale pap, ndio unaanza kusema Baba naomba gari. Baba naomba gari, Baba naomba nyumba, Baba naomba nini? Lakini kabla ya kuomba gari na nyumba lazima uanze kumsifia mpaka akanyage. Sifia hata kama ni masaa matatu. Wewe Mungu uliwavusha wana wa Israeli. Wewe Mungu ni jemedari. Wewe ni jemedari. Wewe ni Jehova. Anza kuyataja na majina yake. Unaitwa Jehova Nisi.
Bendera ya ushindi. Wewe Mungu ni mshindi. Unamsifia mpaka aje. Akija tu unageuza kibao. Ambia Mungu, ninaumwa. Baba niponye. Lakini kipindi amefanya nini? Amefika. Utajuaje kwamba amefika? Utashuhudiwa ndani yako kwamba yeye yupo na huwapa thawabu wote wamtafutao. Yupo. Unaona ndani yako unashuhudiwa yupo. Fungua sasa mlango wa maombi. Halo. Lazima wawepo watibu wa maji. Lazima wawepo watibu wa. Na ndio maana kwenye ibada hizi tunatamani watu mpaka, yani wimbo wa kwanza unaimba, wa pili unaimba, mtu amesimama tu namna hii. Bwana imba hapa, mtu amesimama namna hii. Tulitamani wimbo wa kwanza, wa pili mtu anatafuta mahali, mtu atafuta pakitibuliwa, tunaona watu wameingia kwenye maombi. Kwa wimbo wa kwanza wa kuabudu, wa pili, yani umechelewa sana, wa tatu uwe tayari ushaingia, umezama. Acha wanaendelea kuimba waimbaji, wewe endelea kuomba. Maji yakitibuliwa, acha waimbaji waendelee kufanya nini? Kuimba. Wewe pambana, omba, kwa sababu maji yametibuliwa, unatakiwa utumbukie. Sasa wewe unaimba na waimbaji wote, wimbo wa kwanza na unaanza kushika beti za waimbaji. Waimbaji wanakusaidia wewe kuyatibua maji. Ukitaka kujua hilo, uliza kanuni yangu ya waimbaji. Waimbaji wangu wote HVC wanajua kanuni. Usiimbishe wimbo ambao unajiongelesha wewe. Sheria yangu mimi ni kwamba 90% ya wimbo lazima uwahusishe watu waimbe. Mfano unaposema twasema, anayesema asante ni mwimbishaji ama ni mwitikiaji? Nataka yale maneno huwa nawaambiaga, yale maneno muhimu yote ya kumleta Mungu asiongee leader, waongee watu. Zile nyimbo ambazo leader anabaki anaongea, mimi nasema asante Jehova, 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 eti ndio anaimbisha, mimi tutagombana. Hapana. Ndio hapo nakutaka vimemo vinakuja kutoka kwa Mariano na vipitisha pitisha, vikimfikia leader anambia we acha kujiongelesha. Wanavisomaga, ehe, nishaongea sana. Nini maana yake? Nataka watu yani watu ndio wawe wanaongea, ili dakika moja watu wakiongea, mmoja maji ametibuliwa, anazama, anaanza kuomba, aliyebakia anaendelea kufuatisha wanachoimba, dakika mbili na yeye kazama, mpaka baadaye tunakuta wanaoimba ni waimbaji tu, waliobakia wote wamefanya nini? Wamezama. Hilo ndio kanisa. Sio mpaka mchungaji aje aanze kusema omba omba omba, yatamke maneno mazuri ya Mungu, afu ndio anaanza Baba katika jina. Mbingu zenyewe zinajua huyu katumwa na mchungaji. Huyu katumwa huyu. Damu na nyama vijamfunulia hili. Mpaka kuambiwa anza kuomba, anza kuomba, yaseme maneno mazuri. Usikubali mimi ninakuja hapo, wewe bado unaniangalia hivi. Hakikisha kabla mimi sijaja hapa kupanda hapo juu, ulishafurika, ulishazama, ulishatumbukia. Halo? Mnaelewa hilo kanisa hilo? Lililo hai. Sio mpaka mchungaji anakuja kwanza kukuzamisha. Uwepo wa Bwana umeshafurika, zama. Usisubirie mpaka anze kuambiwa. Muda mwingine mpaka waimbaji wanaanza kukuambia fanya hiki. Kila tendo la ibada linachochea maji, linatibua maji. Ukiambiwa piga makofi, piga makofi. Vile unapopiga kwa nguvu ndio maji unayatibua katika ulimwengu wa roho. Sawa sawa. Ukiambiwa imba, imba. Na ndio maana kwa nini mimi waimbaji kuna nyimbo nimezizuia. Nyimbo nimezizuia. Msidhani hawa waimbaji wanaimba hapa wanaimba wanachojisikia. Nyimbo zote nimezikagua. Kwa nini nazikagua? Na huwa namwambia mke wangu kabisa kwamba wewe si ndio wewe ndio mlezi wao, huu sitaki kusikia. Hauna uwepo. Aliyeimba hana uvuvio, hakuachilia uvuvio kwenye wimbo. Usiimbwe. Nini maana yake? Lengo la kumsifu Mungu na kumwabudu Mungu ni kutaka watu watibue maji, alafu wafanye nini? Wazame. Kwa kuanzia leo unapoingia kwenye maombi yako binafsi, Maombi ni kitu cha baadaye. Cha kwanza lazima ufanye nini? Asante sana. Maombi ni ya baadaye. Cha kwanza lazima ufanye nini? Uyatibue nini? Maji. Uhakikishe ya kwamba yeye yupo. Ukishaanza kuona yeye yupo, ndio unaanza kuongea. Chochote utakachokiongea yeye akiwepo ni maombi. Wengi walikuwa nadhani maombi ni mpangilio wa maneno. Kwa mtu akipanda hapa juu akiwa anapanda akiongea mpangilio wa maneno. Kuna watu wanajua kuongea, ni vipawa tu, ni karama, ni vipawa tu. Wengine wanajua kupangilia maneno kama mcheza mpira, kama mcheza netball, yani kipawa tu ambacho akitoka hapo ule ule mpangilio anaweza akawa MC wa harusi. Sasa kwa kupangilia maneno sio ndio uzuri wa kuomba, ama sio ndio ubora wa kuomba. Maombi hata likawa ni neno la kawaida kabisa, imradi yeye yupo, ni maombi kamili, tena yana nguvu. Kinachofanya maombi yawe na nguvu sio mpangilio wa maneno, sio sauti uliyoituni, ni uwepo wa yeye, uwepo wa yeye, uwepo wa yeye. Haleluya. Mwambie jirani yako, kinachofanya maombi yawe maombi ni uwepo wake, sio mpangilio mzuri wa maneno yako. Rudia, mwambie jirani yako. Mwambie kinachofanya maombi kuwa maombi sio mpangilio wa maneno yako wala ubunifu wa unachokiongea, bali ni uwepo wake. Uwepo wake. Uwepo wake. Uwepo wake. Nyinyi ambao mlikuwa mnaonea wivu wale wanaoomba kama cherehani, huo wivu uondoe leo, kwa sababu ulikuwa hujui unachokionea wivu. Mtu anaweza akaomba kama cherehani, alafu muulize naye mwenyewe amemkaa hadi hapa hajapangua hata moja. Anaombaga kama cherehani nje ya uwepo. Lakini ukiwa katika uwepo unaweza kumwambia Baba, asante kwa ajili ya uponyaji, na mtu akapokea uponyaji. Baba, asante kwa ajili ya uzima, na mtu akapokea uzima. Lakini watu kwa sababu ya kutokuelewa, pia ukimwambia Baba asante kwa uponyaji, anaona huyu mchungaji hana nguvu, mbona anaongea hivi? Ni kama watu zamani kwenye magrupu yale Anza Siku na Bwana, mtu anaandika message ndefu, nampa tu maneno mawili, Bwana akubariki. Baba, nimeongea yote, wewe unaongea mawili tu. Wewe umeongea mengi, mimi naongea unabii. Unabii, baraka ni kitu kilichobeba mambo mengi humo ndani. Lakini nikwambia Bwana akubariki, jamani, yani maneno mawili tu ni ya unabii. Pokea, sema amina, yanaleta mlipuko. Uliza bomu linalolipua, bomu linalolipua gorofa linakuja kwa umbo kama kiazi ambacho hata tofali ni kubwa, kinakuja namna ile, lakini kikipasuka kinabomoa gorofa. Ndio maombi yaliyoachiliwa kwenye uwepo wa Bwana ni kama bomu, likikufikia linapasuka. Kwa watu hawataki kusema Baba asante. Kumbukeni Yesu alisema tu kwenye ile mikate, Baba asante. Alipomwambia Petro shusha nyavu, alimwambiaje? Petro shusha nyavu. Hakusema Petro shusha nyavu. Hakusema hivyo. Alimwambia tu Petro shusha nyavu. Anaongea katika uwepo wa Mungu uliofurika. Nini maana yake? Kitendo cha kusema Petro shusha nyavu, samaki kutoka vilindini wanapanda juu kwenye nyavu za Petro, kwa sababu mtu ameongea katika uwepo. Issue sio namna ya kuongea, issue ni uwepo, uwepo mahali hapo. Ndio utaelewa kwa nini Musa hakuomba mambo mengine. Akamwambia uwepo wako usipoenda pamoja nasi ni bora tubaki hapa. Tuna haraka ya kwenda wapi? Musa alimwambia Mungu, tuna haraka ya kwenda wapi? Yaani tuondoke peke yetu, tuna haraka ya kwenda wapi? Uwepo wako usipoondoka na sisi tutabaki hapa. Siku utakapokuwa tayari kuondoka na sisi tutaondoka. Musa alijua.
Kwamba kinachohitajika ni uwepo. Ukiwa katika uwepo, chochote unachokifanya ni unabii. Na ndio maana mnakutaka naombea watu nafanya boom, wanaenda boom mpaka naanguka. Swala sio kwa nini hujaongea maneno mengi. Swala ni uwepo. Ukiwa kwenye uwepo umekufunika, ukinyosha kidole namna hii boom, kinaangusha ngome. Swala ni uwepo. Ifunuliwe hiyo siri kwako. Majemedali wa rohoni ni wale ambao wanaijua siri za rohoni. Kila siku tutakufunulia siri moja baada ya nyingine, utakuwa jemedari. Nini maana yake? Utatembea namna hii. Ni kishindo tu. Angalia, angalia. Sio anatembea namna hii. Ni kawaida, sawa eh? Ni kawaida eh? Nikiwa katika uwepo wa Bwana nikitembea hivi ni tetemeko la ardhi. Yaani mapepo yanasikia ding ding ding. Kwenye uwepo wa Bwana inasikika ding ding. Nje ya uwepo wa Bwana hamna mtu anachosikia. Ukitaka kujua hilo, kausome Biblia yako, story ya vishindo vya wakoma. Walikuwa wanapita, wakoma walikuwa wanapita, lakini hawakupita kinabii. Uwepo wa Bwana haukuwa katika haya. Wakoma ukipita kwanza ni wadhaifu, wamekaa hivi, vidole vyao vimekaa hivi. Wakoma wanapita namna hii. Lakini walipokuwa na Bwana, katika uwepo wa Bwana, wakoma wakikanyaga hivi, jeshi la Washami linasikia bomu, kumbe ni mkoma. Akikanyaga hivi wanasikia boom boom, kumbe ni mkoma. Jeshi la Washami lilikimbia likasema, kama tutafanikiwa kukimbia mabomu haya tutamshukuru Mungu mbele ya safari. Kumbe hakuna bomu lolote, ni kishindo cha watu ambapo wako na uwepo wa Mungu. Ukiwa na uwepo wa Mungu, hatua zako ni mabomu. Ndio maana tunang'ang'ana kukaa kwenye uwepo, hatuna maneno mengi. Usipende maneno mengi, tafuta nini? Musa akadai uwepo, alikuwa na maneno mengi. Hakusema Mungu, yani kwa mfano sisi hata ukitutumia pilau ukatuma na supu, sisi tutatangulia navyo. Sisi tutapeleka supu hizi na pilau si miezi miwili. Akasema uwepo wako tu tunataka. Humo ndani kwenye uwepo kuna pilau, kuna kila kitu. Tumeuona kwenye uwepo wako, tumeona kware, tumeona mana, tumeona maji, tumeona kila kitu. Kwa hatutaki kimoja kimoja, tunahitaji full set, inaitwa uwepo. Unahitaji nini? Ndio maana ya kuyatibua maji. Haleluya. Petro naye akaulizwa. Soma pale kwenye kitabu cha ni Mathayo, ni Yohana 5 pale ukiendelea kushuka kitu kama hicho. 6 pale. Anaulizwa na nyinyi je, mnataka kuondoka? Petro akawahi akasema, twende wapi wakati kwako kuna neno la uzima wetu? Twende wapi? Twende wapi? Akina Petro amejibana hivi uweponi. Amejibana hivi. Ndio maana wakawauliza na akasema hivi, je, mbona wanafunzi wako hawafungi? Akasema nyinyi watu wanafunga kutafuta uwepo. Hawa wanafunzi wangu wapo kwenye uwepo, wafunge nini sasa? Mmeyakumbuka majibu ya Yesu eh? Alihojiwa, wanafunzi wako hawafungi. Yaani toka wako na wewe wanakula tu, asubuhi wanakula mikate, mchana wanakunywa supu, jioni wanakula pilau. Hawa wanafunzi wako hawafungi. Cheki kitambi cha Petro, cheki kitambi cha Tomaso, ona Yuda anapokokota kitambi. Hawafungi hawa. Akaambia hivi, mtu anapokuwa na bwana harusi hatakiwi kufanya hayo. Hawa watu wako kwenye uwepo, huwa wanafunga watu kutafuta nini? Uwepo. Wacheni wale. Yuda ndio kwanza amekaa na kikombe cha kahawa. Kwa sababu yuko kwenye nini? Kwenye uwepo. Nini maana yake wapendwa? Kabla haujaomba hakikisha maji yametibuliwa ndio uanze kuomba. Ajenda hiyo ndio sentensi mama. Kabla haujaomba Hakikisha maji yametibuliwa. Utaongeza kusema usiwe na haraka ya kuomba. Maombi ni mchakato, ni process. Hakikisha process inaenda mpaka kufikia mchakato kukamilika. Maombi ni process, ni mchakato. Mchakato wake ni nini? Maana mchakato ni kwamba hiki kikitokea kinaenda hatua ya pili, kikitokea kinaenda hatua ya tatu, kikitokea kinaenda hatua ya nne. Ndio maana ya mchakato, ndio maana ya process. Ukivuka mchakato mmoja ama process moja umefeli. Maana yake ni nini? Kabla haujaomba hakikisha maji yametibuliwa, ni mchakato. Ukiomba kabla haujatibua maji katika uwepo, maombi hayo ni maneno, saying words. Saying words, kusema maneno. Ukiyaomba katika uwepo, maneno yale yale ukiwa unayatamka katika uwepo, inaitwa praying prayers. Praying prayers. Sawa sawa. Kwa Kiswahili ni nini? Maombi pasipo maji kutibuliwa ni maneno ya kawaida. Hata kama unayaomba kwa hisia, hata kama unayaomba kwa hisia. Kuna watu wanahusisha hisia na uwepo wa Mungu. Baba, yani anajihisisha. Haya mambo achana nayo. Haya mambo utuachie watoto, sawa? Kuna mambo ya waachie watoto. Mwambie jirani yako kuna mambo waachie watoto. Wewe hakikisha uwepo wa Bwana upo. Uwepo wa Bwana ukiwepo hautajihusisha hivi, yani wewe mwenyewe utashangaa katikati ya uwepo. Usijitetemeshe, kwa sababu uwepo wa Bwana ukishuka lazima utakutetemesha. Usijilize, kwa sababu uwepo wa Bwana ukishuka lazima utafanya nini? Utalia. Hakunaga mwanaume huko. Si mnanielewa wazee? Wanaume tupo. Si mnajuaga kama umeshakutanaga na ule uwepo, unatoa kamasi mbele ya mke wako na watoto wako hapa. Na unasahau kama zimeshafika pua moja ina kamasi nyingi, nyingine imestop. Unasahau. Kwa sababu gani? Uwepo wa Bwana ukishika, chozi linakutoka, uweze hata kulizuia na kamasi na jasho. Hasa kwa nini uanze kujifanyisha wakati ukishuka wenyewe original unakushughulikia? Tafuta original. Acha kujitingisha, tafuta na wala usipambane. Kumtafuta Bwana sio kupambana, ni kutembea kwenye kanuni. Anza kumsifu Bwana, anza kumsifu Bwana. Itakuja automatic tu. Ikikuzoa utagalagala hapa. Usianze kugalagala kabla. Sawa sawa. Utajigonga kwenye mavyuma huku toke na vidonda. Lakini ukigalagala kwenye uwepo wake uko salama. Nini maana yake? Usiseme Hiyo sio njia ya kutafuta uwepo wa Bwana. Anza kumsifu Bwana, itakuja tu yenyewe. Utapiga kelele wewe, utagalagala hapa. Si mnaonaga wengine wanavyorushwa hapa. Lakini mpaka uwepo wa Bwana. Tibua maji kabla ya kuingia. Hakikisha huwahi kuomba. Usiwe na haraka. Tafuta mchakato mpaka uingie kwenye maombi, mpaka pakolee, mpaka pafanye nini? Pakolee. Nadhani wamama mtakuwa mna rahisi sana kunielewa hili somo. Wale ambao mmejifungua kwa njia ya kawaida ya isiyokuwa na operation. Achana na wale ambao wanasemaga wanapanga na daktari nitakuja baadaye kuzaa. Wale wanaofanya kwa operation wale ndio wanasemaga hivyo. Daktari ngoja njoo sasa, nataka niende kwanza vikoba afu nikirudi nitapitia kuzaa. Achana na hao. Achana na hao, hao hawatanielewa. Tunaongelea wale ambao wanazaa kwa hali ya kawaida. Wanazunguka mle wapi mnaita leba. Wanazunguka. Yaani hata apige chuma, angoe sijui nini, afanye hivi, atazunguka mpaka muda utakapofika mtoto anatoka. Sawa sawa. Mtoto anatoka. Hawezi kusema tulie nizae. Ni mchakato. Kujifungua ni nini? Ni mchakato.
Na ndio maana wakiona mchakato unachelewa wanauharakisha mchakato, lakini hawaairishi mchakato. Na ndio maana hata kule leba wana sindano zao zinachomwaga kupeleka mchakato, sio zinaitwa epidural, sio zinaitwa sio epidural, sio nini? Wazungu mnaelewa. Nisinakiliwe, yamkini nimekosea. Sasa nikawa nimetaja dawa ya malaria. Lakini ninachojua ni kwamba ule mchakato unachomwa ili ufanye nini? Na wewe hakikisha piga sindano, hakikisha unautafuta uwepo wa Bwana, muabudu Mungu, yani usipumzike, piga sindano mpaka uwepo wa Bwana ushuke. Ukishuka ndio unaanza kuongea. Ukianza kuongea, hayo yanaitwa maombi. Nini maana yake? Watu wengi wamefanya maombi, walidhani wamefanya maombi, lakini kumbe hawajafanya maombi. Si ajabu mwaka wote huu umeshawaomba mara hizi? Sikukatishi tamaa, lakini ni kweli nafunuliwa machoni pako. Si ajabu mwaka huu umeomba mara hii? Yaani ulipokuwa chumbani kwako kule umeomba mara hizi? Eti umegombana na mume wako, mmegombana. Sikia, sikia wewe, haya sawa. Sasa nipishe kwanza niombe. Pisha, toka, toka niombe. Unamfukuza, unafunga mlango. Pum. Baba, katika jina la Yesu. Shetani mwenyewe anacheka, anauliza hivi huyu anaenda kanisani kufanya nini? Mbona haelewi mambo? Mungu ni Mungu wa msamaha. Mungu ni Mungu wa upendo. Mungu ni Mungu wa toba. Yeye ndio anayejua msamaha kuliko wote hapa. Usimruhusu mume wako aondoke mpaka mmalize ili urahisishwe maombi. Mwambie mume wangu, naomba unisamehe aishi. Ndio maana Biblia inasema Mungu anasamehe dhambi kwa ajili yake mwenyewe, si ndio? Ili kuna mambo ya mepesi. Mwambie naomba tusameheane. Mnapatana, mnapatana kabisa, mnapatana. Ile kipindi, yani mapatano yanamleta Mungu. Mungu akae mahali penye ugomvi, sawa? Mungu akae mahali penye nini? Penye ugomvi. Mnapopatana, mnapatana kabisa. Nisamehe, nisamehe, nisamehe. Uwepo wa Mungu unashuka, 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 unashuka. Ukishuka, mnaambia tuombe. Baba, asante. Anasikia yuko hapo. Anasikia yuko. Lakini ukimwacha aondoke, alafu wewe kumebaki na hasira, alafu nasema Mungu, unaanza kuomba, Baba, we unaona, we unaona, we Mungu sio dhalimu, we Mungu ni Mungu wa haki, unaelewa ukorofi wa mume wangu, we unajua Mungu, wewe ni moto ulao, utaanza kula huyu mume wangu. Yaani hamna hapo, hamna, kwa sababu unaomba kabla yeye hajafika. Tibua kwanza maji, yakitibuka ndio uzame. Kama umeelewa sema amina, na Mungu akubariki. Unaweza kusimama sasa.